Yesu asifiwe sana. Kanisa tugeuke, tuivae nia ya Kristo. Biblia inasema Yesu yeye alivumilia mpaka mwisho ili aweze kunipata mimi. Ni kweli Kristo alipitia mengi ili mimi niweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huyo ndugu yako unayemuona yuko hapa amekuja kwa kusudi, lakini Mungu anakutegemea wewe uweze kumuinua huyu. Mungu ananitegemea mimi, kupitia mimi huyu mtu aweze kusimama, kwa sababu hilo ndilo kusudi la Mungu, mwili wake Kristo upate kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pendo na lisiwe na unafiki. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema, kwa upendo, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pendo letu lisiwe la unafiki, tulichukie lile lililo ovu. Kwa upendo wa Mungu ukiwa ndani yangu au ukiwa ndani yako, ndio utakao kuhimiza kulikasirikia ovu lililokuwa ndani ya ndugu yako, lakini sio kumkasirikia yeye, kwa sababu utakapomkasirikia yeye hautaweza kumsogelea kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utachukia uovu ulioko ndani ya huyo mtu, utamuita kwa upendo. Ndugu yangu, hebu njoo tukae hapa. Ninaona ndani yako kuna 1, 2, 3. Neno la Mungu linasema 1, 2, 3. Ili uweze kutoka hapo lazima usimamie neno la Mungu hili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakapomkasirikia kwa sababu umeona tabia fulani fulani ziko kwake, pasipo kumsaidia, bado utakuwa hujafanya kitu chochote. Kwa sababu kumbuka, huyu mtu hajajua. Yamkini hajui kwamba mimi nimekosea, mimi hapa siko sawa, lakini atajuaje pasipo wewe kumsaidia? Na ataendelea kuja kanisani. Kwa hiyo utaendelea kuzidi kumchukia, lakini yeye hajui. Kwa upendo ndio utakao kuhimiza. Kama unampenda na una upendo wa Kristo ndani yako, unatamani mwili wa Kristo ujengwe, lazima utamsogelea kwa upendo. Lakini pia katika kumsogelea lazima umshirikishe Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema mtu akighafirika kwa kosa lolote, enyi mlio wa roho mrejezeni kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akighafirika katika kosa lolote, enyi mlio wa roho mrejezeni kwa upendo. Sasa tunapoenda kuirejesha roho ya mtu, lazima tumshirikishe mwenye hiyo roho. Lakini tunapoenda kwa akili zetu, tayari unaweza kukutana na kitu ambacho wewe mwenyewe hujategemea. Na Biblia inasema mrejezeni kwa upendo, tena jiangalie nafsi zenu, msije mkajaribiwa nyinyi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kweli unamsaidia mtu, lakini pasipo kumshirikisha Mungu ili yeye akupe hekima na maarifa na ule ufahamu namna ya kumsaidia huyu mtu, unaweza ukajikuta wewe mwenyewe umejikwaa, kwa sababu huyu mtu amejeruhiwa, ameghafirika, haji kanisani, haonekani. Lakini ni nani anayeweza kumsaidia huyu mtu? Ni mimi na wewe ambao tumeubeba moyo wa Kristo, ambao ni moyo wa Mungu mwenyewe, ule upendo wake aliouachilia kwetu. Lazima mimi nisimame kwenye hiyo nafasi ya kumrejesha huyu mtu kwa upendo, lakini kwa kumsihi Mungu, yeye ndo anipe ile neno la kumrejesha kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikibaki kulaumu na kushutumu, kwa nini fulani hajaonekana, kwa nini fulani hajaja, lakini pasipo mimi kutaka kujua kwa nini huyu mtu hajaonekana, bado nitakuwa sijamsaidia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa Kristo unakuhimiza kufanya, kutenda kwa bidii ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Yesu anasema tazama ninarudi. Anarudi kulichukua kanisa takatifu lisilokuwa na mawaa, na anasema hapendi kuona hata mmoja wetu apotee, bali wote tufikie toba ya kweli. Sasa huyu mwenzetu ameghafirika, hii toba ataipataje pasipo kuelekezwa? Tukibaki kumsengenya, tukibaki kumsema na kumchukia, ameshakuja, kashakuja huyu.
Jicho moja tu akikuangalia unajua jamani, kwani hapa kuna nini? Mwenzio kasha kuona hauko sawa, lakini hawezi kukusaidia kitu ambacho tayari Mungu naye moyo wake unaugua. Huyu mtu nimemleta kwako, maana yake wewe unaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuivae nia ya Kristo jioni ya leo. Tukamwambie Mungu tunahitaji kuivaa nia yako iliyo namna ya Mungu, ili tuweze kujenga mwili wako Kristo, kwa sababu tunaweza tukajikuta tunafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia lazima tuwe waaminifu mbele za Mungu. Tuwe waaminifu ili tuweze kujenga mwili wa Kristo, tuwe na moyo wa uaminifu. Lakini mwili wa Kristo hauwezi kujengwa kama mimi na wewe hatuna uaminifu, kwa sababu tukiwa na moyo wa uaminifu, Mungu atakapowaleta watu, hawa watu watafungua mioyo yao kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishafungua moyo wake, anahitaji kusaidiwa na wewe. Lakini kama huna moyo wa uaminifu, unalichukua lile jambo la huyu mtu unalipeleka sehemu nyingine. Na huyu mtu akishalisikia hili neno, umeshamrudisha alikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya neno la uwakili. Wakili ni mtu mwenye siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe mawakili wema, lazima tuwe na moyo wa uaminifu ndani yetu. Lakini tunaona kanisa la Kristo limepoteza mwelekeo na watu wengi hawaendelei na wokovu kulingana na hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezunguka baadhi ya makanisa na ndio maana ninasema Bwana Yesu asifiwe. Sisemei hapa lipo, kama lipo na Mungu atuponye. Lakini huko nilikopita, inafika wakati mpendwa anaogopa kumsogelea hata mama mchungaji, kwa sababu anajua nikimwambia mama mchungaji tu ana rafiki yake pembeni, kashaenda kumwambia yule rafiki yake, naye ana rafiki yake. Bado huyu mtu hajatengenezwa, hajakaa vizuri, anashangaa aliko kule. Alafu mpendwa anakuja kwako, hajui kwamba lakini jambo litakuumiza. Pole mpendwa, jamani, nimesikia unapitia 1 2 3. Kajuaje? Yule aliyemwambia wakili wa Mungu. Kwa hiyo tumwambie Mungu atutengeneze, atupe ule moyo ulio namna yake yeye mwenyewe, ili tuweze kusimama sawa sawa na kulitengeneza kanisa, kanisa liweze kurudi kwenye nafasi yake. Lazima tuwe mawakili wa siri za Mungu. Ina maana mpaka Mungu amemwachilia huyu mtu, amekusogelea, anajua kupitia wewe atatoka hapo, atasaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akishaona yako kule nje, tayari huyu mtu na yeye anakuwa ni mwanafunzi wa mshirika mwingine anayekuja. Karibu mpendwa, umekuja kanisani, karibu, tunakukaribisha, lakini kuwa makini na fulani, kwa sababu mimi nilikuwa na shida 1 2 3, nilivyomwambia tu kamwambia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unakuta ni siri ya mtu, haipendezi kuitoa nje. Mungu amekuamini, Mungu amekupa ili umsaidie kwa neno, kwa maombi, kwa ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona umeshindwa, basi kuna uongozi, kwa sababu kila mmoja, Mungu amesema kila mmoja na neema yake, si ndio? Unaweza ukawa umepewa neema, Mungu akakupa kwenu, unaweza ukamsaidia, ni mpendwa kwa mpendwa, mnasaidiana. Lakini ukiona huliwezi, kuna uongozi. Ndio maana ya uongozi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni bora sasa ukamshirikisha kiongozi kwamba mchungaji, kuna mpendwa mwenzangu kaniambia 1 2 3, lakini mimi nimeona sijaweza kumsaidia. Mchungaji, labda nisaidie, nifanyeje katika hili? Yeye atakupa muongozo namna ya kumsaidia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unalipeleka tena huko, siku ya siku mchungaji analisikia liko huko, wamevurugana, wamegombana, mnaletwa kwenye kikao sasa. Mchungaji elezeni, hata cha kueleza hakionekani. Kwa sababu gani? Tulikosa ufahamu, tulikosa uaminifu, tulikosa kuwa na ule upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu hapendi kuona hata mmoja wetu apotee, bali wote waifikie toba ya kweli. Lakini hakuna mtu atakayefikia ile toba ya kweli pasipo kutokea mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora ukaniambia ukweli. Ukiniambia ukweli utakuwa umeniponya. Ni kweli siku zote ukweli unauma, si ndio? Ukweli unauma, lakini ukishaniambia Tayari umeniponya. Nitaugulia wewe, nitalia mbele za Mungu, baadaye nitakupenda kwa sababu umeniponya. Yamkini ningeendelea na ule uharibifu, lakini nitakapoona tena nimesikia kwingine umenisema bila kunisaidia, tayari pale hujajenga, umesababisha chuki kati ya huyu na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema tupendane sisi kwa sisi, kila mmoja tena amuone mwenzie ni wa thamani kuliko yeye. Tukifanya hivyo, mwili wa Kristo utajengwa na Kristo atajivunia kanisa duniani. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora. Lakini mpaka mtu afikie kwenye ubora, maana yake amepita katika viwango vile ambavyo Mungu amevitaka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kufikia kwenye viwango vilivyo bora, lakini kuna gharama zake. Ni kweli huwezi ukafurahiwa kwa hicho unachokifanya kwa sababu umeambiwa mwenye kukirimu akirimu, mwenye kuonya aonye. Utachukiwa na huyu unayemuonya, lakini baadaye atakupenda. Na pia wewe unayefanya kwa uaminifu unapata thawabu yako mbinguni. Neno la Mungu linasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Hazina ni nini? Sio sadaka tu, hata vile unavyomuonya mtu, unavyomshauri mtu, hiyo ni hazina yako mbinguni. Kwamba Mungu siku ile Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, utakapoenda mbele za kiti cha enzi cha Mungu, unashangaa Bwana Yesu anachukua leso anakufuta. Anasema Biblia inasema atafuta kila chozi, lakini mimi nikiwa ni mharibifu ninaharibu roho za wengine, atanifuta kwa chozi lipi? Maana yake nenda jehanamu. Lakini atafuta kila chozi lile ambalo lilisimama sawa sawa kwenye nafasi na kulingana na ile neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, ndipo Bwana atakufuta hilo chozi kwamba pole mwanangu kwa kazi njema uliyoifanya. Na hakuna asiyependa kusifiwa. Wote tunapenda kusifiwa, lakini sifa zinaua. Ni bora ukasifiwa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Tunaona watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya sifa. Kwa hiyo wewe unayesifiwa, usipokuwa na ile hekima ya Mungu na ufahamu kumrudishia Mungu utukufu, utajikuta umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kufanya sasa kwa kujiinua kwamba kumbe mimi ninaweza, hapa ninaweza. Hata ukisifiwa mwambie nashukuru, Mungu akubariki mpendwa. Wewe nenda mbele za Mungu, mrudishie Mungu utukufu. Sio namwambia usinisifie, sitaki mimi kusifiwa. Hapana. Mungu ameona unachokifanya, kupitia hicho anakutia moyo, lakini wewe sasa ndio mrudishie sifa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyo naye ni karama aliyopewa kukutia moyo wewe. Unaonaje kama wewe umefanya kazi alafu hakuna aliyekwambia pole, hongera? Na unaona umefanya kazi ni kubwa tena na jasho limekutoka, lakini hata hamna hata mmoja kuambia kwa kweli Mungu akubariki. Pole pole mtumishi, hongera katika hicho. Kibinadamu unajisikia vibaya, lakini kwa Mungu na thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuinuana, kutiana moyo, kufarijiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofarijiwa wewe mrudishie Mungu utukufu, pokea zile faraja, alafu wewe mrudishie Mungu. Maana yake hata huyu naye huduma yake inazidi kuimarika, kwa sababu kila mmoja atapokea taji kulingana na kile anachokifanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu sana. Tunahitaji upendo wa Kristo uumbike ndani yetu, ulio namna ya Mungu mwenyewe, ili mwili wa Kristo upate kujengwa, na ili kanisa lirudi kwenye nafasi yake, na ili kanisa liweze kuandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Lazima sisi kwa sisi kwanza, lazima mimi na rafiki yangu tuwe kitu hiki kimoja, ndipo tutakapoona mwili wa Kristo unajengwa na unaimarika, kanisa linachanua, kanisa linastawi. Lakini pasipokuwa na huu upendo hatutaona matunda yakitokea katika nyumba ya Mungu. Tunajibidiisha, tutaenda kushuhudia, tutaenda kwenye injili, lakini bila hivyo bado hatutaona kanisa linasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu askofu. Mungu amempa kazi ya kuandaa watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli amepewa kazi ya kuandaa watenda kazi, na yeye anafanya kwa upendo tena kwa moyo, na ndio maana tunaandaliwa. Lakini je, mimi ninayeandaliwa nisipoubeba ule moyo wa Mungu kwamba na mimi lazima Hiki kijiti nikisogeze mbele nikamwandae mwingine ili kazi ya Mungu isonge mbele, hatuwezi kufika popote. Kitakachotokea ni yeye aliyeandaa anapokea taji yake, lakini mimi na wewe tunabaki na ole mbele za Mungu, kwa sababu tumeandaliwa kwa ajili ya kuendeleza wengine, tumeandaliwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, ndipo tutakapoona mwili wa Kristo unastawi. Hata ukitembea huko nje watasema hakika huyu ni mwanafunzi wa Kristo. Tunamuona Petro hakujitambulisha, lakini matendo yake, muonekano wake ulimtambulisha kwamba hakika wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akasema mimi simjui. Wakamwambia hata kuongea kwako mbona kunajulikana. Kwa nini? Muonekano, matunda, jinsi alivyojiachilia kwa Kristo, anafanya sawasawa na ile neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yake, hata walio nje wanamtambua. Lakini kanisa la Kristo sasa hivi tumebaki kama kuigiza. Kanisani ni watakatifu ni kweli, lakini huko nje tunasomeka vibaya. Sio kwamba labda kuzini tu, hata matamshi.